Ndipo masaibu yake yalipoanza. Kwingineko, washikadau katika sekta ya uchukuzi sasa wanataka mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli nchini EPRA kupunguza bei ya mafuta ili kuwakinga dhidi ya gharama ya maisha kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Ombi hili linajiri saa chache kabla ya EPRA kutangaza bei mpya ya mafuta nchini, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Auma Evans.
Simulizi ya makali ya gharama ya maisha inayosababishwa na mfumuko wa bei ya mafuta nchini ni moja kila mshikadau katika sekta ya uchukuzi anaweza kukuhadithia kwa ufasaha. Patrick Sironga ni mhudumu wa matatu jijini Nairobi. Ananieleza kuwa kila kukicha heri jana, kipato finyu hakitoshi kukidhi mahitaji mlima. Ni mzigo ambayo kulingana naye huenda ikamlemea iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa kumnasua kutokana na makali ya kupanda kwa gharama ya maisha.
75% hiyo imekuwa fuel, 25% gharama ya gari na mshahara ya dereva. Hakika hii sekta ilikuwa ndio tegemeo, lakini saa hizi imekuwa ndio imetufinya zaidi.
Hali ya Sironga ni mfano mmoja kati ya mengi ambayo Wakenya wanakumbana nayo kila siku.
Hatuwezi sema ati ni mambo ya globe, lakini serikali iangalie katika Levy Fund ipunguze, ili hata sisi kama driver tuwe tunapata kitu katika maisha yetu.
Hata hivyo, matamshi ya Rais William Ruto na ya Waziri wa Kawi Davis Chirchir yaliashiria kuwa huenda hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Kisa na maana, vita vya Israeli na Palestine. Matamshi haya yakinyonga chemichemi za matumaini kuwa huenda mambo yakawa sawa.
Albeit we can't do much on the international pricing of petroleum, which has soared from $70 to $80 to $90. And I read an article in the Financial Times the other day because of the Hamas and Israeli war, that freight, sorry, that the international prices could go up to $150. And that would literally mean our products going to a high of 300 shillings per liter at the pump. We hope it doesn't get there.
Kwa kile kinachoonekana kama hali ya kukubali matokeo, Wakenya kupitia mtandao wa X wanazidi kuelezea wasiwasi yao kuwa huenda bei ya mafuta ikapanda zaidi. Alfred Ouko alichapisha jumbe linalosoma nikimnukuu, likizo ya upandaji miti imeisha, EPRA inapanga kuzika ndoto ya Wakenya. Mwisho wa nukuu. Mkenya mwingine at Senior CJ aliandika, EPRA inapania kufanya mambo yake, hii ikiashiria kuongeza bei ya mafuta. Iwapo EPRA itapandisha au kushukisha bei ya mafuta ni jambo la kusubiri tu. Kwa Sironga, ombi lake ni kuwa EPRA itasikia kilio chake na kumnasua kutokana na hali ngumu ya maisha kabla maji hayajazidi unga. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.